Jamani, Tunduma nawapenda sana.
Amen. Amen.
Amen. Nasema Tunduma nawapenda sana.
Amen.
Jamani, kiwanja kipo. Kiwanja kipo.
Vipo.
Sio vipo, kipo. Maanake watu wakikupenda wanakupa na kiwanja kabisa. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Binafsi nimebarikiwa sana sana sana. Haleluya. Binafsi nimebarikiwa mno kwa sababu nimepewa neema tena ya kuwepo mahali hapa. Amen. Lakini namshukuru Mungu sana. Nilikuwa nazungumza na mchungaji, nikawa nasema nina masomo mengi sana. Nikawa ninaona kwamba si vema kuondoka nayo. Mungu amenileta Tunduma ili niweze kuyaleta haya masomo yote mfunguliwe. Lakini ilikuwa sio nzuri sana nirudi nayo tena Njombe. Tunduma mnatakiwa mpone kupitia haya. Akasema, nikamwambia tunaonaje tuweke hata masomo matatu kwa, yani hiki kuanzia saa hizi hivi tuweke masomo matatu. Na kesho ikimpendeza Mungu hivyo hivyo. Akasema basi inaweza ikae mkao huo ambao Roho wa Bwana anataka. Amen.
Amen.
Tunakubaliana na hilo.
Amina.
Tunakubaliana na hilo.
Amen.
Anayekubaliana makofi mengi na vigelegele. Basi niseme, funika macho nitamke neno la baraka juu ya neno la Bwana. Bwana Yesu, libariki neno lako liwe na afya na nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Niko Tunduma hapa mpakani na Zambia. Bwana Yesu, ninaomba dhihirika kwa matendo makuu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Baba wa wote wenye mwili. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninabarikiwa kukuona. Mwambie jirani yako, mchungaji anabarikiwa kukuona.
Mchungaji anabarikiwa kukuona.
Mwambie mchungaji toka Njombe anabarikiwa kukuona.
Mchungaji toka Njombe anabarikiwa kukuona.
Haleluya.
Amen.
Basi niseme, naomba tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Tutakuwa na masomo mengi mengi fulani, lakini naomba situmai kwenda kwenye masemina makubwa. Wanaweza wakasimama wahubiri hata 10. Alafu wote tunapokea. Amen.
Amen.
Haleluya. Basi hebu tuende kwenye moja kwa moja kwenye somo linasema, usipigane katika mwili. Usipigane katika mwili. Tunapozungumzia kupigana katika mwili, kwa maana kuna watu wanapigana katika mwili, basi Biblia inakataza hapa usipigane katika mwili. Lakini basi tupigane katika nini? Tusipigane katika mwili, tupigane katika nini?
Katika ulimwengu.
Yes. Kwa maana kila kitu kinatembea pacha, yani vinatembea viwili viwili. Kwa maana sasa tusipigane katika mwili, tupigane katika nini?
Katika roho.
Tupigane katika roho. Amen. Hebu mwambie jirani yako, pigana katika roho.
Pigana katika roho.
Utakuwa ni mshindi.
Utakuwa ni mshindi.
Lakini ukipigana katika mwili, utakuwa ni mtu mwingi wa kushindwa.
Utakuwa ni mtu mwingi wa kushindwa.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja ananielewa? Somo kuu ni kwamba pigana usipigane katika mwili, pigana katika roho. Amen.
Amen.
Na tunazungumzia hivi kwa sababu watu wengi warokole wa leo au watumishi wako katika mwili sana, si katika roho. Na vita vyao wamechukua wameviweka katika nini? Mwili, si katika roho. Biblia inasema nini? Na katiba au mwongozo wa sisi wa kufika mbinguni ni neno la Kristo, yani Biblia.
Amen.
Biblia inasema nini juu ya wewe kuhusu vita yako wewe, uende mwilini au uende rohoni? Majibu yako ukipigana mwilini kuna matokeo kuliko kaenda rohoni. Haleluya. Hebu tusome katika kitabu cha Efeso 6 mstari wa 12 hadi 18. Tuone Biblia inasema nini, nisomee. Usipigane katika mwili. Efeso 6:12, utaanza pale 12 hadi 18. Usipigane katika mwili. Unapopigana katika mwili unajiletea kushindwa, unakuwa ni mtu wa kushindwa. Na watu wengi wanapigana katika mwili.
6
12.
6:12 hadi 18.
6:12.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Biblia inasema bali kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo,
twaeni silaha zote za Mungu
twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana
mpate kushindana siku ya uovu,
siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote
na mkisha kuyatimiza hayo mfanyaje?
kusimama.
Usimame. Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, umepigana katika mwili mara ngapi?
Umepigana katika mwili mara ngapi?
Muulize umejipigania katika mwili, yani umepigana katika mwili, vita vyako umepigana katika mwili mara ngapi?
Umepigana katika vita vya mwili mara ngapi?
Anasema mara ngapi?
Mara nyingi.
Mara nyingi
Kwa nini unapigana katika mwili? Leo unaenda kupokea fundisho la Kristo ambalo linakufanya upigane katika nini? Amen. Na ukipigana katika mwili siku zote, mtu anayepigana katika mwili siku zote mtu huyu huchoka. Siku zote mtu anayepigana katika mwili siku zote huyo mtu anashindwa, kwa sababu anatumia nguvu za wapi?
za mwilini.
Za mwilini. Vita ile tulionayo sisi wa Kristo tuliookoka si katika nyama hizi na nguvu hii na misuli hii, si katika misuli ya miguuni imejaa au wapi kifua kimekaa hivi. Vita vyetu sisi si juu kwa sababu unajua kung fu karate, no. Vita vyetu si kwa sababu unajua sana mazoezi, push up za pale na pale, kuruka kamba. Vita vyetu sisi, Biblia inasema si juu ya damu na nyama, maana si katika mwili huu na nguvu hizi za mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Sikiliza, unapoona jambo lolote lipo katika dunia hii ya leo linalotokea baya au zuri, halikuanza katika huo.